Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Hii handshake hotuba zikatolewa. Na hotuba ikawa kwamba kitu kimoja kutokana na handshake ni kwamba ni ya kuunganisha Wakenya. Ikawa ndugu yangu, ndugu yangu na ndugu, undugu kawa tofauti. Miaka miwili ya shughuli.
Kuna mazuri na kuna yale ambayo sio mazuri sana ambayo yamefanyika kutokana na handshake. Kwa mfano, kuna utulivu fulani, kwa sababu ukweli usemwe, kunapokuwa na mihemko ya kisiasa, kunapokuwa na misukosuko ya kisiasa, mambo mengi sana huathirika, iwe ni biashara, iwe ni maisha ya kawaida ya mwananchi wa kawaida, iwe ni hata elimu, iwe ni generally mambo ya kawaida huwa yanaathirika kutokana na misukosuko hii. Na nikupe mfano Vincent, kila Jumatatu tulikuwa na kikosi ambacho kilikuwa kinafanya maandamano, kulikuwa na tear gas pale, unakumbuka zile siku za IEBC na mambo kama hayo.
Kabla ya handshake, I believe unless mimi nasahau, baba alikuwa ameanza ku criticize mambo hii deni, pesa tunachukua hizi, eh?
My friend, my friend, wacha hata baba yule aliyejitangaza kwamba ni kiongozi wa upinzani sasa baada ya handshake, Musalia Mudavadi alikuwa na wika kila siku anasema madeni haya, madeni tafadhali, deni la taifa limepanda sana hivi kwamba hiki kiwango hatuwezi kustahimili kama taifa.
Lakini
Sasa hivi yuko wapi?
Basically alikuwa anatafuta ile tunaita kwa kimombo legitimacy, yeah? Kukubalika kisheria, kukubalika kisiasa kwamba wewe ndio kiongozi wa taifa.
Altea, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kukiendeleza pale kuhusiana na Agenda 4.
Yes. Yes.
Siku ya mwisho ambao ulimsikia Rais Uhuru Kenyatta ama naibu wake ama serikali wakizungumzia Agenda 4 ni lini?
Hi. Hi.
Right? Sasa hivi tumezungumzia mwaka huu wa 2020 tumezungumzia BBI zaidi. 2019 ikiisha pia miezi ya mwisho ya mwaka jana tulikuwa tunazungumzia BBI zaidi kuliko Agenda 4.
Ilikuwa BBI referendum, BBI referendum.
Exactly.
Katika dakika kama mbili tu. Yuko wapi Ruto? Tunapojadili Uhuru, tunapojadili Raila katika hii handshake. Wacheni kucheka. Maanake hii serikali ni yetu.
Haya,
Alisema aje Ruto? Mimi nimechaguliwa wewe.
acha, nimetaja number 3, inclusivity.
Na yuko wapi kwa hii handshake? Inclusivity, is he in?
Inclusivity ingemaanisha kwamba kila mtu ahusishwe katika ajenda ya kitaifa. Kosa la kwanza la handshake ni kumweka nje naibu wa rais William Ruto, ama kuonekana kumweka nje, kwa sababu kuleta nchi pamoja hakukumaanisha kwamba kuwatenga baadhi ya wengine kutowania kiti cha urais ama kutopata nafasi ya kuwania kiti cha urais 2022. Tulipochanganya maazimio ya handshake na siasa za 2022, hapo ndipo tulipoteza, na ndio maana ukaona jeshi lake naibu wa rais William Ruto, wabunge wanaoegemea upande wake wakikosoa kuingia kwa Raila Odinga ndani ya serikali ya Jubilee, wakajiuliza yeye ameingia na akaonekana ametulia sana, lakini mbona naibu wa rais William Ruto hashirikishwi katika masuala ajenda hizi zote? Mbona hata katika kikao cha Bomas kule, unakumbuka mihemko ambayo ilichimuka pale, mbona anaonekana kutengwa? Na yeye mwenyewe akachanuka bana kusema kwamba mimi naunga mkono handshake. Kama ripoti ndio hii ambayo imekuja ya BBI, mimi naiunga mkono kama ilivyo kule Bomas, sina kelele. Kama ni referendum, mimi naiunga mkono. Mbona
Gachuri, is it honest? Kwa sababu kwa hakika kuna kitu kimoja ambapo Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, they have constantly denied kwamba handshake has nothing to do with 2022. Wamesema ati handshake haina nafasi katika siasa za 2022. Tunaweza tukaamini kwa matamko haya ama matamshi haya?
My friend, nirudie tena.
Yes.
Tangu tulipoasisi kikao tumesema hivi: usisikilize wanasiasa wanasema nini, sikiliza yale ambayo hawasemi. Na ukitaka kujua yale ambayo hawasemi, angalia mienendo yao, tabia zao, uhusiano wao na basically yale mambo ambayo wanafanya, ile tunasema non-verbal communication. Ukisema BBI na handshake haina mambo yote ya 2022, nataka uangalie mikutano yote 7 ambayo imeandaliwa ya kuhamasisha, kupigia debe mchakato wa BBI. Punde tu ripoti inapokabidhiwa kwa wale ambao wanakabidhiwa, ni nini ambacho huwa kinafuata? Ni mirindimo ya ngoma za siasa 2022. Umemsikia David Murathe akisema Rais Uhuru Kenyatta hatomwachia mwizi kiti. Umesikia Atwoli akisema William Ruto hatakuwa kwenye kinyang'anyiro 2022. Umesikia Gideon Moi kule Meru akisema hii timu ya BBI ndio sure bet.
Sijui kama unakumbuka hizo sound bites. Unakumbuka wakati wa uchaguzi mdogo kule Kibra wakisema hiki kikosi, Anne Waiguru gavana wa Kirinyaga akisema hiki kikosi ambacho unakiona hapa, jukumu la kwanza ni kuhakikisha kwamba Imran anakuwa mbunge na akawa. La pili ni kuhakikisha kwamba ripoti ya BBI inapita katika referendum, na tatu, timu hii ndio itakao kuwa ikiingia Ikulu 2022. Kwa hivyo huwezi kutenganisha siasa na masuala haya ya BBI, na ndio sababu unaona naibu rais ana msimamo tofauti.